Washukiwa wawili wa wizi wameuawa kwa kupigwa na kuteketezwa moto na raia waliokuwa na ghadhabu katika kijiji cha Maliki katika eneo la kaskazini mwa kaunti ya Bungoma. Walioshuhudia tukio hilo walisema kuwa washukiwa hao walifumaniwa wakiwa wamejificha katika shamba miwa, huku mmoja wao akifanikiwa kutoroka. Mmoja wa washukiwa hao alipatikana akiwa na kuku watano wa ndani ya gunia ambao inaaminika walikuwa wameiba.
Sisi jana tulisikia fununu ya kwamba kuna watu wameonekania kwa miwa ya kanisa la Katoliki hapo juu karibu na lami Luhohwe. Tukakuwa na wasiwasi, walitaka kuteka nyara mtoto alikuwa anapeleka maziwa, alafu na kuna msichana mmoja alikuwa pia anaenda, anatoka soko anaenda kwake. Leo asubuhi tukasikia fununu kuna watu wanatokelezea wanatembea watatu ambao hawajulikani ambapo wanatoka. Kwa hiyo harakati, kumbe walikuwa wanashika kuku za watu, na bahati mbaya wakapatikana wanashika, na raia wakafata wakawashika watu watatu, mmoja akatoroka, wawili ndio walipatikana. Kwa ajili ya ghadhabu ya raia walisikia uchungu na wakavamia wakawapiga mpaka wakafa.
Mambo yamefanyika Kamukuywa yenye haifurahishi wanadamu ama raia ama wakaaji. Kuna maaskari wetu tukowaita watusaidie hii visa, au watusaidii, kwa vile hata mwananchi kwa sasa amejiamulia kwa mkono wake, ili labda hao watu waokope siku ingine. Na sisi hata kama makanika tunahofia sana, sababu tunafanya kazi yetu mpaka usiku. Tunaona hawa jamaa watatumaliza. Kwa hivyo polisi yoyote mahali alipo, ama command officer mahali alipo, kama ni Mkuyuni ama Trans Nzoia ama Kimilili, ni tafadhali hao watu wachukue maaskari na wawe kwa patrol kila wakati.